E bwana, salama kabisa, tuko na wewe live hapa Ali, na mjadala wetu wa kwanza hapa ni kuhusiana na mchezaji Clement Mzize ambaye ameongeza mkataba, ameamua kubaki Yanga Afrika. Swala lake hapa katikati lilikuwa na maneno mengi, anataka kuondoka, mara mnamzuia, mara kuna mawasiliano kati yenu na management yake. Unaweza ukatuambia ugumu ulikuwa wapi kumbakisha Mzize kwenye timu yenu ya Yanga wakati ambapo alikuwa mnapokea ofa nyingi kutoka nje?
Kwanza niweke sawa hapo Juma.
Ndio.
Hakuna mahala tumetangaza Clement Mzize ameongeza mkataba.
Yeah.
Taarifa sijui mmeitoa wapi, taarifa ambayo sio sahihi. Taarifa sahihi, Clement Mzize ana mkataba na Young Africans kwa misimu miwili inayofuata, 25 26, 26 27, ndio mkataba wake unasoma hivyo. Kwa hiyo hakuna usahihi wa hiyo taarifa kwamba ameongeza mkataba, sio kweli.
Okay, ugumu sasa wa kuhakikisha anabaki kwa sababu ofa zilikuwa zinakuja, unaweza ukatuelezea?
Hakukuwa na ugumu wowote as long as jambo lilikuwa linahusisha pande zote, linahusisha pande ya mchezaji, linahusisha pande ya klabu inayomiliki mchezaji, na pande ya tatu ni pande inayokuja kumhitaji mchezaji. Kwa hiyo meza ya mazungumzo ndiyo imefikia maamuzi hayo ya Mzize kuendelea kubakia kwenye klabu yetu kwa msimu mwingine na msimu wa 26 27.
Na Ali, hamkutaka kumuuza huyu mchezaji kwa sababu zipi? Penginepo ofa zilizokuwa zinakuja hazikukidhi, ama ninyi mlikuwa mnamuhitaji zaidi kulikoni ofa ambazo zilikuwa zinaletwa?
Sasa nimezungumza mwanzo kwamba ni makubaliano ya pande mbili ambazo ni pande ya mchezaji na pande ya klabu inayomiliki mchezaji. Nikianza kuelezea kilichotokea kwenye hizo discussion nitakuwa natoka nje ya weledi wa jambo lenyewe. As long as jambo lijadiliwa ndani na wandani wamefanya maamuzi hayo, nafikiri sisi wa nje tubakie na hiyo decision ambayo imetoka. Nini kilijadiliwa kinabaki kuwa siri ya kambi hizo mbili, ya pande wa mchezaji na upande wa klabu ambayo inamiliki mchezaji.
Na kuna maboresho yamefanyika kwenye mkataba huo.
Hayo ndo hayo ninayokuambia yanabakia kuwa siri ya pande hizo mbili. Huwezi kuya disclose kwa sababu hakuna makubaliano ya vitu hivyo kuwa public. Vitu maslahi ya mchezaji yote ni mashahidi, inabakiaga kuwa ndani. Hamna klabu inaweza kudisclose maslahi ya mchezaji kwa hapa Tanzania nafikiri na Afrika pia kwa ujumla. Ni ngumu sana club kudisclose kwamba tunampa kiasi fulani mchezaji au mchezaji akasema nimepata kiasi fulani. Inabakia kuwa ni siri ya pande mbili, kwa maslahi ya pande ya mchezaji na pande ya club. Mazungumzo yanafanyika na kitu cha muhimu ambacho umma unasubiri ukijua ni kama hivi mchezaji ameendelea kubakia au mchezaji ameondoka. Kama mchezaji ikabakia, sidhani kama wanachama wa Yanga Young Africans wana interest ya kujua amebakia mbakie bakia bakiaje. Muhimu wana mkataba wa 25 26, 26 27.
Ali, huyu mchezaji alikuwa chini ya management yake na inaelezwa amefanya maamuzi haya pasipo kushirikisha management yake, kwa maana hata ninyi kama klabu ambayo ilikuwa inamiliki ambayo inamiliki huyu mchezaji hamkufanya mazungumzo na management yake. Shida ilikuwa ni nini?
Hakuna shida yoyote. Kanuni zinatuongoza na kanuni zimekuwa wazi. Juma, wewe ni muumini wa kusoma na kufuatilia kanuni za mpira hapa. Maboresho ya kanuni ambayo yamefanywa, kanuni ya 58 kama sikosei, yanaielekeza vilabu kuwaambia wachezaji kuwasilisha kwa barua watu wote wanaowasimamia na watu wanaowasimamia kwenye masuala hayo ya kimkataba. Kanuni imeelekeza ni lazima wawe na leseni ya FIFA. Kwa hiyo ukiniambia nani ya kushirikishwa, nani ya kuwaje, ni kanuni imehitaji hivyo. Kwa kila mchezaji ambaye ana mtu wake ambaye anamsimamia anawasiliana na club na analeta jina lake na anakuwa na hiyo leseni ili tuweze kuzungumza naye. Kama tukifanya kinyume cha hapa, manake tumetenda kosa na kanuni na adhabu zake za kuchukua. Kwa hiyo kama kuna mtu analalamika kushirikishwa, nafikiri inaanzia kwa upande wa mchezaji, haipo kwenye upande wa club. Club sisi tunapokea kila ambacho mchezaji anakisema.
Na mchezaji alivyowasilisha, nani anamsimamia kwenu ambaye na nyinyi kama klabu mlikuwa mnamfahamu ambaye anatambulika pia na ana vigezo vya FIFA?
Sasa hilo pia linabakia kuwa taarifa ya ndani. Kanuni ile haijaelekeza kwamba wachezaji wakileta hizo barua wapite kwenye media tutangaze kwamba Mzize ni huyu, Balla Conte ni huyu, Boyeli ni huyu. Imebakia kuwa taarifa ya ndani ambayo ina interest ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo akileta mi fulani bana anasimamia Juma Hayo, sisi tutafanya mazungumzo na Juma Hayo, sio kutangaza public kwamba Juma Hayo ndo msimamizi wa Dickson Job. Kwa hiyo ni kanuni ambayo pia ina operate ndani, ndugu yangu.
Kwa bila kumtaja nyinyi Yanga wakati mnafanya maboresho ya kumbakisha Mzize mlifanya pia mazungumzo na naye msimamia ambaye ninyi mnamfahamu?
Tulifanya mazungumzo haya ya pande mbili, upande wa club na upande wa mchezaji. Walioshiriki kwenye vikao sasa wanabakia kuwa siri pia, hatuwezi kuidisclose.
Lakini ilikuwa ni uongozi wake,
Pande ya club na pande ya mchezaji. Mbona uulizi upande wa Yanga walienda watu gani?
Yanga si ni club, mna watu wenu.
Sasa mbona uulizi majina yao? Huku nataka kujua majina yao.
Kama unaweza ukaweka wazi majina yao pia hakuna shida.
Ndio maana nimekwambia kama interest yako ni kujua, mbona upande huu uulizi watu gani walikaa? Nimekwambia kuna watu walikaa upande wa Yanga, umeridhika. Upande wa Mzize nakwambia timu yake ilikaa, unaanza kuuliza ni kina nani? Ni kina nani? Mbona kama unakuwa mbona kama unakuwa bias?
Nauliza kwa sababu nauliza kwa sababu hapana Ali, nauliza kwa sababu aliyekuwa mbele ambaye anajulikana kwa watu wengi na hasa wanafamilia ya mpira amejitokeza na kusema hajashirikishwa.
Mbona swali lako okay, sawa.
Ndiyo msingi wa swali langu kwamba sasa kama ndio.
Sasa mimi yes, mimi nimekujibu kwa mujibu wa kanuni inavyoelekeza. Kwa hiyo kumzungumzia mtu mwingine, na wewe ni mwandishi wa habari, ulitakuwa umuulize bwana, kuna hii kanuni ya 58 umekidhi hapa, au mchezaji alikufuata kwenda kuwasilisha jina lako?
Ndio.
Kwa mimi msemaji wa taasisi siwezi kuzungumzia kambi ya mchezaji, ndio maana kwa hilo swali halinistahili mimi, linamstahili kambi ya mchezaji.
Sawa. Sasa swali langu la mwisho kabla sijampa ndugu yangu Jemedari hapa, nataka kukuuliza swali.
Karibu sana.
Wakati Mzize anaongeza mkataba huu ambao unakwenda mwaka 2027 mwisho, naamini pia mliketi chini na management yake, na mmoja wa watu ambao alionekana kwenye huo mkataba uliopita ni Jasmini Razak ambaye leo anaonekana hafai kwenye huu mkataba mpya. Hii ilikuwaje?
Nimekwambia ni kanuni na maboresho yake. Kanuni ambayo ya 58 nakwambia ukiisoma kama umeshaipata utaona zamani kanuni ilikuwa inawatambulisha managers na hapakuwa na restriction au qualification za kuonyesha umeneja ana qualify vipi kuwa manager.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi kanuni mpya imekuja na imeeleza kwamba huyu wakala anatakiwa qualify kwa kuwa na leseni ya FIFA. Kwa hiyo nafikiri hii kanuni inajibu vizuri swali lako. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alikuwepo sasa hivi hayupo, ni matakwa ya kanuni ambayo imetoka. Sasa hivi kwenye uwakilishi wa mchezaji kanuni imeelekeza uwakilishi au amequalify kitu fulani. Kanuni ya zamani ilikuwa inaelekeza tu meneja without kuweka hizo qualification kwamba awe darasa la 4, awe form 4, awe na diploma, awe na degree. Iliwekwa tu kwamba awe meneja, lakini huku sasa wameweka kwa qualified kwamba awe na leseni ya FIFA.
Haya, asante sana Jemedari huyu hapa.
Ali,
Niambie brother.
ujambo bwana?
Ah, sijambo bwana, kwema?
Kwema. Actually mimi sitaki kuuliza swali kimsingi, isipokuwa nataka ku appreciate ulichozungumza kwa sababu ulichokitoa leo ndicho ambacho msemaji, afisa habari wa club wa taasisi kubwa kama Young Africa anapaswa kuwa anaongea, kwa sababu umezungumza very professional. Kwa muda mrefu sijakusikia ukiongea as professional as this. Kwa hiyo nitaka tu nikupongeze kwenye jambo hili ulilozungumza leo. Huyu ndo Ali ambaye kwa muda mrefu nimekuwa nikimjua. Huyu aliyepatikana hapo katikati sijui alitokana na nini, lakini I have to appreciate you.
Shukrani sana sasa Jemedari kwa sifa zako, na naomba sasa mrudishie simu Juma Hayo Ali wa katikati sasa arudi.
Na hicho tu. Haya.
Bwana Ali, ulitaka kusema chochote tena?
Nilitaka sasa nirudi Ali wa katikati ambaye Jemedari hapa amesema alikuwa anashangaa ametokea wapi. Hivi wakati Faisal inatoka taarifa yake ameongeza mkataba na Azam, hii discussion iliyekuwa hapo, maana nimesikia hapo asubuhi hii discussion kwamba kuna interest ya taifa takiwa ende nje, kuna nini.
Selemani Mwalimu katoka Wydad amerudi hapa. Discussion imewekwa hapo kwamba kuna faida ya taifa itakiwa acheze nje hapa. Maana kwa Azam ilisemekana amefanya jambo zuri, wamebakisha mchezaji wao mkubwa kwenye timu. Hakuna mtu alijadili kwamba Azam alitakiwa huyo mchezaji aende timu kubwa zaidi, Faisal aende timu kubwa zaidi ya Azam. Kabaki Faisal Azam na discussion ikawa very positive kwamba kabaki ya kwenye timu yake na Azam amefanya jambo la maana kumbakisha mchezaji bora. Leo hii Selemani Mwalimu, one of the potential kid, alikuwa nje amerudi. Hamna amejadili athari ya timu ya taifa kumpoteza mchezaji kwenye experience na exposure kubwa, amerudi nyumbani. Lakini Mzize kutoka kwenda Esperance de Tunis, watu wanasema, mchambuzi namsikia hapa anasema kwa maslahi ya taifa itakiwa aende. Maslahi haya mengine ya kurudi hayatakiwi. Haya Mzize kwenda ndo yanatakiwa. Ya Faisal kuondoka Azam kwenda timu nyingine, hiyo sio mbaya. Akibaki Mzize ndo kuna ubaya.
Faisal itakwenda timu gani?
Juma, hii kitu imekaaje Sheikh?
Sasa akina Faisal walihitajika wapi? Alikuwa anataka kwenda wapi? Yaani kuna ofa zilikuja za Ya nje.
Faisal hujaipata hii.
Mimi sikusikia Faisal anahitajika nje, kuna ofa imekuja kubwa.
Kaizer Chiefs walileta dola 350,000.
Ukuipata hiyo Faisal. Ya Selemani Mwalimu kurudi?
Tulizungumza hapa kwamba mbona wanakwenda wanarudi tena.
Ali.
Ilijadiliwa. Basi kama ilijadiliwa basi ni jambo zuri, ni jambo zuri. Basi hakuna shida.
Ali Kamwe.
Basi asubuhi njema bwana Jumaa.
Haya sana.
Atakuwa ame.